Yako magonjwa matano ambayo haya magonjwa yanasababishwa na unene au uzito mkubwa. Ugonjwa wa kwanza ni kisukari, ugonjwa wa pili kiharusi, ugonjwa wa tatu pressure, ugonjwa wa nne magonjwa ya moyo, na ugonjwa wa tano magonjwa ya rehemu, sawa na magonjwa ya figo. Haya ni magonjwa ambayo yanasababishwa na uzito mkubwa sana. Nitoe mfano labda kwa watu ambao wanajulikana. Unaona kwa mfano Peter Msechu au Shilole, watu ambao kidogo miili yao imenawiri. Kwa mfano Peter Msechu yule au Shilole akinitafuta mimi ndani ya miezi mitatu atakuwa na kilo 50.
Yeah?
Peter Msechu au Shilole akinitafuta mimi ndani ya miezi mitatu atakuwa na kilo 50. Ni mambo marahisi sana. Unajua kitu ambacho watu hawaelewi. Ili unenepe, kuna vyakula ambavyo vinasababisha mtu anenepe. Vyakula ambavyo vina kalori nyingi sana. Yaani ili upungue mwili wako sio lazima usile. Unaweza ukawa kabisa na ukapungua vizuri kabisa. Yaani ukawa unakula chakula chako vizuri na ukapungua vizuri kabisa. Lakini unatakiwa uzingatie sasa ule vyakula ambavyo vina kalori chache. Sawa? Jambo la pili ambalo unatakiwa uzingatie ule metaboliki yako ya mwili. Sawa? Unaweza kupunguza uzito kwa kutumia jua peke yake. Kwa sababu jua ukiota jua linasaidia kuongeza vitamini D, ambayo hii vitamini D inaenda kuboresha kinga mwili. Kinga mwili kiboreka inasaidia metaboliki yako ifanye kazi kwa ufanisi ili kila chakula kiweze kutumika kwa wakati ndani ya mwili. Sawa? Kwa hiyo watu wajitahidi sasa wa Afrika ambao kwenye maeneo ambayo yana neema wanajua. Wajitahidi, kuna mambo madogo madogo ambayo ukiyafanya basi inakusaidia kwa kasi zaidi. Na kwa mfano mtu ambaye vyakula ambavyo vina kalori chache hapo. Vyakula ambavyo viko juu ya ardhi, hivi vina kalori chache. Ukivitumia hivi unapungua kabisa, inakuondolea hatari ya kuwa katika haya magonjwa ambayo siku hizi yamekithiri kwa watu wengi sana.
Dokta, hiyo imenishangaza kidogo. Watu wanapambana sana kupungua. Wanatumia vitu vingi lakini kupungua inakuwa changamoto.
kabisa kabisa,
Sasa ulivyoniambia Peter Msechu apungue ndani ya miezi mitatu
mitatu akaona kilo 50 hadi 60.
Hapo Nimeshtuka kidogo.
Kabisa. Kabisa. Yaani hapo niko nacheza na kwanza na kalori, sawa eh? Kwamba unakuwa vyakula ambavyo viko vina kalori chache, ambavyo vyakula viko juu ya ardhi vina kalori chache sana. Sawa eh? Lakini pia kitu kingine unahakikisha metabolic yako inakuwa iko juu, inafanya kazi kwa ufanisi sana. Ukifanya haya basi unakuta mambo yanaenda vizuri kabisa. Lakini tu sisi tuna neema ya kuwa na jua ambayo hili jua lina faida nyingi sana kiafya. Unaweza kujua hili jua unaweza kuitumia hata kutibia magonjwa mbalimbali. Kwa mfano hata pia kama una watu ambao wana virusi vya ukimwi, wajitahidi sana kuota jua. Yaani mtu ambaye ana virusi vya ukimwi ajitahidi sana kuota jua. Jua litasaidia kuboresha kinga mwili iwe vizuri. Vitamini D itasaidia kuboresha kinga mwili ifanye kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Na itakusaidia siku hadi siku basi unazidi kuboreka.
Okay.
Utakuwa na afya njema kabisa.
Basi tumeichukua hiyo kutoka kwa Dr. Grayson Babishomba, ni zawadi nyingine ambayo ametupatia.